Of course, katika hili ambalo linaendelea la Mheshimiwa Rais kuja na cheo kipya cha naibu waziri mkuu, nafikiri si jambo geni kwa muktadha wa taifa letu. Tumewahi kuwa na hicho cheo huko nyuma cha naibu waziri mkuu, nadhani alikuwa ni Ahmed Salim na marehemu Lyatonga Mrema. Kwa hiyo si cheo kipya kwa muktadha wa taifa letu, lakini kimsingi ni cheo ambacho hakijazoeleka. Kwa hiyo ni cheo ambacho ni kigumu kukitaja kwenye masikio ya watu na ni kigeni kusikia kwenye masikio ya watu, lakini uhalisia ni kwamba hakipo hicho cheo kisheria, na hicho cheo hakipo hata kikanuni, lakini katiba hii imempa rais mamlaka ya kukitengeneza hicho cheo, na hata kama si hicho lakini na kutengeneza baadhi ya vyeo mbalimbali kama ikimpendeza. Yale mamlaka amepewa na katiba. Ukisoma ile ibara ya 36 ibara ndogo ya kwanza inampa mamlaka ya kuinstitute au mamlaka ya kutengeneza au kuvunja wizara yoyote, ofisi yoyote ile ya umma inayoshirika na masuala ya kutoa huduma za umma kwa manufaa ya kutengeneza efficiency, kutengeneza ule ufanisi utakaompendeza yeye kuona anahitaji ili taifa lifike ambacho malengo yake ambayo anahitaji. Kwa hiyo cheo hiki si kigeni, ni cheo ambacho kilikuwepo na kwa muktadha huo, kwa kutumia ibara hiyo, Mheshimiwa Rais ameshamwapisha naibu waziri mkuu na at the same time naibu waziri mkuu ni waziri wa nishati. Kwa hiyo unaweza ukaona pia wanaweza wakahoji watu kwamba kwa nini vyeo viwili, kwa nini naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Ni mambo ya kawaida katika utawala ambapo sasa hayo ni mamlaka ya kirais kuamua ni nini anafanya. Kikubwa tu asivunje taratibu za kisheria ambazo zipo, kwa sababu hii yuko ndani ya kujivinjari mamlaka yake ya kikatiba, na ndio maana anaweza akafanya hivyo. Na pia ikumbukwe kwamba si mara ya kwanza kuona kiongozi mmoja ana vyeo viwili. Wakati wa nyuma huko tuliona kulikuwa kuna mbunge, lakini at the same time ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mambo haya ni namna gani ambavyo kiti au rais aliyepo madarakani kwa kuitumia ile ibara ya 36 ibara ndogo ya kwanza ile kuinstitute au kuabolish namna gani ya kutengeneza ofisi yake, na ni utaratibu unless otherwise kuwe kuna namna nyingine ambayo unaweza ikaprime, lakini kimsingi cheo hiki hakipo kiutaratibu, lakini rais ana mamlaka hayo. Lakini pia kuna jambo la ongezeko au mzigo wa bajeti katika hizi ofisi ambazo rais anazitengeneza mpya, namna gani ambavyo watu wanaweza wakajiuliza kwamba hii ofisi ya naibu waziri mkuu manake lazima itatengenezewa bajeti, itatengenezewa mambo yake, namna ya kuendesha. Kiuhalisia bajeti ya nchi kama bajeti ya nchi, mara nyingi kwanza anayeisaini au mtu wa mwisho kufinalize ile budget ni rais mwenyewe, ambaye kimsingi baada ya kujadiliwa bungeni. Kwa hiyo tayari mpaka anapofikia hatua ya kuamua kuanzisha ofisi mbalimbali, maana yake ameona anaweza kuzimudu hizo gharama na huduma hizo. Lakini pia faida nyingine ya kuwa na hiyo ofisi ni kwamba naibu waziri mkuu pia ni waziri. Kwa hiyo anaweza akatumia mwanya huo huo kwamba mambo anayotumia kwenye nafasi yake ya waziri wa nishati, basi bajeti hiyo yote ndiyo iwepo kuweza kubalance matumizi ya fedha ya serikali ya ndani. Lakini kiuhalisia tunasema presidential decree kwamba nani tamko la rais ni kama sheria. Kwa hiyo yawezekana pia kuna utaratibu utafanyika namna gani ya kutengeneza regulation au kutengeneza mifumo fulani ambayo itasimamia kuendesha ofisi ya naibu waziri mkuu. Na nafikiri kwa sababu kama taifa tumeamua kutawalwa na sheria, kwa sheria inatuongoza, nafikiri pia sheria itazingatiwa kuendesha kuanzisha taratibu za kumuhendo au gharama za ofisi ya naibu waziri mkuu. Yeah, of course, in my view, kwa mawazo yangu pia ninaona hii ibara ya 36 ibara ndogo ya kwanza ni ina udhaifu, ina mapungufu ambayo yanampa rais mamlaka kubwa sana, na ndio maana kuna wakati tulikuwa tunajadili kwamba mwanasiasa anaweza akakuamlia nini cha kufanya. Mwanasiasa akisema kwamba kuanzia leo hakuna kuja posta, umevaa suti, itatekelezwa kwa sababu ndio mamlaka ambayo amepewa na hii katiba. Kwa hiyo kuna udhaifu na kuna haja ya kutengeneza hizi slogan ili mamlaka makubwa ambayo yamewekwa kwa rais yapunguzwe. Yaani yale mamlaka yamekuwa ni makubwa sana ambapo rais anaweza akaamua bila kushirikisha mtu yoyote. Na hata ukiangalia washauri wake, wao katiba inasema watamshauri yeye ataamua ikifaa. Yaani sio kwamba ule ushauri anaweza akautekeleza, yaani yeye akiona imempendeza anaweza akafanya. Kwa hiyo unaweza ukaona hilo ni tobo au ni udhaifu mkubwa kwenye katiba yetu ya nchi, na ndio maana kumekuwa kuna movement za mara kwa mara za kubadilisha katiba hii, na ndio maana umeona aliyekuwa waziri wa katiba na sheria aliposema kwamba tutatoa elimu kwa miaka 3, elimu ya katiba ndio tuanze mchakato wa katiba. Nadhani umeona wanaharakati mbalimbali, jukwaa la katiba, watu wa Legal and Human Rights Center wamekuja, wameshauti, wamepiga kelele, wameona kwamba mbona hiki kinachofanyika si sahihi, wakiamini kwamba madhaifu haya ambayo yapo leo kwenye katiba ndiyo yanaendelea kutoa loophole ya mambo mengine kutokufanyika katika ule ufanisi. Mfano, rais, power ya rais ni kubwa sana. Rais ana majukumu, yeye ni amiri jeshi mkuu, kwa hiyo majeshi yote anayaamuru yeye, na sheria haijaelekeza anayaamuru vipi. Yaani yeye amesema yeye ni ameamriwa kwamba yeye atakuwa ni amiri jeshi mkuu, lakini kwa namna gani? Kwa hiyo itakiwa pia katiba ielezee kwamba amri zake zitakuwa ni hizi kwa haya majeshi, amri zake zitakuwa ni hizi, ili kutengeneza ule ufanisi watu waweze kuhoji, kwa sababu kuna vyeo vingine ambavyo vimekaa kisiasa, in however maana, akiwa akishikia kile cheo hawezi akatoa nafasi kwa mtu yoyote kuhoji au kumuuliza kwa sababu ya mamlaka ambayo amepewa kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo pia haya ni mapungufu ambayo kuna haja ya kufanya reforms, kuitengeneza katiba ili tuone haya mambo yakidiskasiwa communal, yani watu wote wawe washiriki, asiwepo kiongozi mmoja tu mwenye mamlaka yote ya kiserikali, kwa sababu ukisoma ile ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza mamlaka ya serikali yanatoka kwa watu. Kwa hiyo watu nao waweze kushirikishwa yale mambo ambayo yanafanyika. Leo watu watahoji kuhusu cheo kipya, watu watahoji kuhusu, ndio ni mamlaka ya kikatiba, lakini ushiriki wa watu kwenye maamuzi haya ni upi? Kwa mfumo wetu wa democratic government, lazima kuwe na kigugumizi, na ndio maana watu wanapambana kuliweka hili jambo lifanyiwe reforms ili rais apunguziwe mamlaka haya kwa mujibu wa katiba, lakini pia na baadhi ya mawaziri na viongozi mbalimbali wapunguziwe mamlaka ya kikatiba. Mfano, kiongozi mkuu wa jeshi la polisi na viongozi mbalimbali wa renki kubwa za polisi wanaweza wakatoa amri ambazo si halali na zikawaumiza wananchi, kwa sababu kuna maelekezo kwamba amri ya mkubwa haipingwi, kwamba general never wrong. Kwa hiyo unaweza ukapewa amri ambayo si amri halali, lakini kwa sababu umepewa amri na mkubwa wako ukatekeleza. Mfano, ukifuatilia kesi ile ya Bageni kama unaikumbuka na Zombe ile, ukiangalia moja ya utetezi ilikuwa ni kwamba kulikuwa kuna shida kwamba watu walipewa amri na mkubwa wao, kwao wenyewe walitekeleza amri ya mkubwa wao hata kama Si amri halali. Kwa hiyo kuna mapungufu ambayo kimsingi tunatakiwa tuyaseme, tunatakiwa tuyaelekeze ili kiongozi mkuu wa nchi asiwe na madaraka makubwa sana, madaraka ya balansio, lakini pia wananchi waweze kuelewa na watambue umuhimu wao katika ushiriki, kama ambavyo ibara 8 inaelekeza mamlaka ya serikali kutoka kwa wananchi, basi wananchi wawe washiriki wa moja kwa moja. Of course tumekuwa na history ya uwepo wa cheo hiki ambacho aliwahi kukishika wakati ule Mzee Salim A. Salim na baadaye Agostino hayati Lyatonga Mrema. Nadhani kwa rekodi au katika Hansard ya bunge ukifuatilia vizuri utaona kuna wakati akiwa mbunge aliwahi kuhoji kuhusu mafao yake ya cheo chake cha unaibu waziri mkuu. Nafikiri ukienda kwenye Hansard ya bunge utakuta majibu aliyopewa kiuhalisia, na ndio maana nimesema kwamba hizi ofisi mpya zinazoundwa, rais anapounda basi kuna wajibu wa mamlaka zingine ambazo zinahusika kutengeneza either regulation za kuguide ofisi ya naibu waziri mkuu ili kuweka maslahi yao, mishahara yao, kwa sababu pia ofisi hii itakuwa na watu wengi, wafanyakazi watakuwa wengi, si atabaki tu kama title hiyo ya naibu waziri mkuu, kwa sababu mwisho wa siku na yeye atakuja kuambiwa hakuna specific law za kumfanya yeye aweze kulipwa mafao yake. Kwa hiyo wakati huu rais amesha mteua cheo kipya hicho. Kwa hiyo ni jukumu la aidha la bunge au la parliamentary draftman na watu wengine wanaohusika na taratibu nyingine za kisheria kutoka ofisi ya rais na muhimili wa bunge kukaa na kutengeneza aidha sheria, proclamation au regulation ambazo zitaiguide hii ofisi mpya ya naibu waziri mkuu ili jambo la kulalamikia mafao yao baada ya cheo hichi kuwa mwisho yaweze kuwekwa wazi.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.